Wa watu sasa hivi wanakuwa wanasumbuka na tatizo la kutokupata choo vizuri. Wanajiuliza kwa sababu gani? Ni vyakula hivi ambavyo tayari tunakula vinasababisha hydrochloric acid nyingi kuzaliwa katika miili yao. Lakini ndugu zangu, nataka nikupeni faida kubwa, zawadi kubwa ambayo tayari Mwenyezi Mungu katuachia kupitia huu mjiti. Ni kwamba utakapokuwa unatumia mti wa mchaichai kama ni moja kati ya matumizi yako ya kawaida, essential needs, mahitaji yako ya lazima, huu mjiti. Watu wengi wanasumbuka na choo, choo kigumu, mtu anakaa siku 2, siku 3, wengine hadi wiki hawajapata choo. Unapokuwa hujapata choo, nyonga itauma, miguu itauma, mbavu zitauma, ganzi itazidi. Lakini utakapokuwa na kawaida ya kutumia mchaichai, basi moja kwa moja suala la kukosa choo litaondoka, kwa sababu utaibalance gesi yako, gesi itapungua, na gesi itakapopungua kuna tishu ambazo tayari zitakwenda kusababisha rectum yako iweze kuwa laini na kusababisha kupata choo. Kwa hivyo kitu cha muhimu kuweza kufanya mti huu ni moja katika maisha yako mpaka uondoke hapa duniani. Sina maana kuzungumza kwamba tuutumie mchaichai kama kitu cha dakika 2 3 alafu tukiache. Tutumie mchaichai kama ni kitu chetu cha maisha katika maisha yetu. Tusikose, tusikiache mpaka tuhakikishe tunaingia nacho kaburini. Lakini hali kadhalika nataka mnifahamu kwamba katika dunia hii ya leo tatizo la kensa limekuwa ni jambo la kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu sumu za vyakula tunavyokula, mabati tunayoingiza, aluminium tunazoingiza. Ndugu zanguni, mchaichai utaweza kukusaidia wewe kuweza kujikinga na magonjwa ya kensa. Utakapokuwa una kawaida ya kunywa chai ya mchaichai, kensa kwako haitakutembelea, kensa haitakusumbua. Hii kwa sababu gani? Ndani ya mchaichai kuna kitu chaitwa Citralife, kitu chenye kuhuisha, kitu chenye kuleta uzima katika mwili wa mwanadamu. Hii asili inatakiwa iwepo katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, kifupi hakuna maelezo makubwa ambayo utakayoweza kueleza mpaka mwisho tutafika saa 12 kuweza kueleza mchaichai, kwa sababu una faida nyingi sana, faida nyingi sana. Lakini tu kwa leo hii tuweze kukomea hapa. Endelea kuzitumia faida hizi chache kabisa tulizozipata kupitia mchaichai na kuweza kuangalia vipindi vyetu vinavyoendelea. Kama nilivyotangulia kueleza mwanzo, naitwa Dr. Abu Khalid Suleiman, ni daktari wa tiba asilia kutoka katika kituo cha tiba asilia kilichopo Chuini Zanzibar, kiitwacho Zan Herbal Clinic. Asanteni sana na karibuni.